أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Sahaba wetu wa leo tunamsoma Salamatu ibn Qaisin al-Ashja'i, Fatihul Ahwaz, mfunguzi wa mji wa Ahwaz, Irani huko. Qada al-Faruq lailatahu tilka, aliumaliza Saidna Omar usiku wake ule, saharana, kwa kukesha, yausu, akilinda, fi ahyai lmadinati, katika mitaa ya Madina, liyanama nnasu, ili walale watu, mila, wakijaza, jufunihim, jufuni zao, ndio macho yao. Tunakuwa niliwaambie ni nini jufni? Yale kufunika macho yale hayo manyama la chini na la juu, hilo kwenye jicho. Aminina, wakiwa wenye amani, mutmainin, wakiwa wametulizana. Wakana khilala tatwafihi baina ad-duri wal aswaqi, na walikuwa wakati katikati ya kuzunguka kwake katika miji na majumba na masoko, yastaridu fi dhihnihi al-anjada, akasogeza katika akili yake uokovu, yani wale watu wenye kutoa msaada, al-amjada, watukufu na bora, min sahabati rasulillah, katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, liyaqida liwahidi minhum, ili amfungie mmoja miongoni mwao, rayata, bendera, ala aljeish, ya kijeshi, dhahibi lifathi al-Ahwaz, awe ni mwenye kwenda kufungua al-Ahwaz. Thumma ma labitha, kisha hakuchukua muda, an hatafa, akapiga sauti, qaila, kwa kusema, dhafirtu bihi, nimempata. Naam, dhafirtu bihi insha Allah, nimempata. Walamma tala alayhi sabahu, pindi ilipochomoza kwake asubuhi, daa Salamata ibn Qais al-Ashja'iyya, alimwita huyu Salamata bin Qais al-Ashja'iyya Sayyidina Umar, waqala lahu, akamwambia, inni, hakika mimi, wallaituka, nimekupa usimamizi, ala aljeishi, wa kulisimamia jeshi, almutawajjihi, linekuelekea, ila al-Ahwaz, fasir bismillah, nenda kwa jina la Allah, waqatil fi sabilillah man kafara billah, na upambane katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa yule ambaye atamkufuru Allah. Wa idha laqitum aduwakum, mtapokutana na maadui zenu, minal mushrikina, katika washirikina, fad'uuhum, walinganie, ila alislam, katika Uislamu. Fa in aslamu, ikiwa taslimu, fa imma an yakhtaru albaqaa fi diyarihim, ima wachague kubakia katika diyarihim, miji yao, wala yashtariku maakum, wala wasishiriki pamoja nanyi, fi harbin ghairihim, katika kuwapiga vita wasiokuwa wao. Falaisa alaihim illa zakatu, ndio hapo eh? Hawatokuwa wao ila na zaka, watoe zaka. Walaisa lahum fil fai nasibun, na watakuwa hawana wao katika fai.
Fungo lolote. Sawa bana. Faini nini? Ni mali wanazozipata Waislamu bila vita, eh? Tushabainisha haya mambo. Zile ngawira ghanaim zile zinakuwa zimepatikana kwa njia ya nini? Ya mapambano. Sawa. Fai ni mali zinapatikana bila kupambana. Wa imma an yakhtaru ayuqatilu makum, ima wakichagua kupambana pamoja nanyi, falahum mithlu alladhi lakum, basi na wao watapata mfano kile ambacho mtatupata nyinyi. Wa alaihim, na juu yao, mithlu alladhi alaikum, kile ambacho kiko juu yenu. Fa in abau lislama, ikiwa watapinga Uislamu, faduuhum, walinganie, ila itai ljizya, katika kutoa kodi. Wadauhum, na muwache wao, wa sha'nahum, na jambo lao. Wahmuhum, na muwalinde, muwahifadhi, min aduwihim, kutokana na maadui zao, kwa sababu wameshatoa kodi, wako chini ya dhima ya Uislamu. Wala tukallifuhum, wala msitumie nguvu kuwalazimisha, fauka ma yutiquna, juu ya uwezo wao, wale wasioweze mkawalazimisha. La. Fa in abau, ikiwa watapinga yote hayo, faqatiluhum, sasa mnapo mnatakiwa mpambane nao. Fa inna Allaha nasirukum alaihim, na hakika Allah atakupeni ushindi dhidi yao. Wa idha tahassanu bihisnin, watapojilinda katika ngome yoyote, thumma talabu minkum, kisha wakataka kutoka kwenu, an yanzilu, wateremke, ala hukmi llahi wa rasulih, katika hukumu ya Mungu na mtume, fala takbalu minhum dhalika, msiwakubalie kutoka kwao hilo. Fa innakum, hakika nyinyi, la tadruna ma hukmu llahi wa rasulihi, kwani nyinyi hamjui hukumu ya Allah na mtume. Wa idha talabu minkum, watakapotaka kutoka kwenu, an yanzilu ala dhimmati llahi wa rasulih, wateremke chini ya dhima ya Mwenyezi Mungu na mtume, fala tu'tuhum, siwape dhimmata llahi wa rasulihi, dhima ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa innama a'tuhum, hakika bila shaka muwape wao, dhimamakum, dhima zenu, antum, nyinyi wenyewe. Fa idha dhafirtum fil qitali, mtaposhinda katika vita, mtapowashinda maadui, fala tusrifu, msifanye israfu, wala takduru, wala msifanye khiana, wala tumathilu, wala msiwakatekate viungo vyao, wala taktulu walida, wala msiuwe mtoto. Faqala Salama, Salama akasema, sam'an wa ta'a ya amira almu'minin, umesikiwa na umetiiwa ewe amiri wa Waislamu. Fawaddaahu Umaru biharara, Saidna Umar akamuaga kwa nguvu. Washadda ala yadaihi biquwa, na akaushika mkono wake kwa nguvu. Wadaa lahu, na akamwombea dua, bidharaatin, kwa unyenyekevu wa hali ya juu. Falaqad kana, hakika Saidna Umar alikuwa yuqaddiru dhakhamata almuhimma, anakadiria, anajua kiwango cha ukubwa wa jukumu, allati, jukumu ambalo alqaha, ameliweka, ala atiqihi, katika mabega yake, wa atiqi junudihi, na mabega ya askari wake anaenda nao. Dhalika lianna alahwaza, kwa jambo hilo, kwa kuwa hiyo sehemu ya Ahwaz mintiqatun jabaliya, ni eneo la milima, wa aratul masaliki, barabara ni mbaya mno, hasinatul maaqili, ngome za kijeshi za maadui ziko imara sana, waqiyatun, zilizopo baina al-Basra, baina ya Basra wa tuqumi Farisin, na mipaka ya Fursi Irani. Yaskunuha, wanaoikaa katika mipaka hiyo au maeneo hayo, qaumun, ni watu ashiddau, wenye nguvu mno, minal akradi, katika kabila la Akrad. Walam yakun lilmuslimina buddun, na walikuwa Waislamu hawana budi, min fatha, ya kuacha kufungua uko, au saitarati alaiha, ama kuwadhibiti Miji hiyo, liyahmu, kwa ajili ya kuhifadhi dhuhurahum, migongo yao, min hajamati lfursi, kutokana na mashambulizi ya Wafursi, ala albasra, dhidi ya Basra, wayamnauhum, na kuwazuia min ittikhadhiha maidana, kuifanya kwamba ni miji, lijunudihim, ya askari wao. Fatataaradhu salamatu liraq wa amnuhu lilkhatar. Sawa. Kwa hiyo walifanya hivyo kwa ajili ya kuwazuia wasifanye kwamba ni uwanja wanajeshi wao, sawa, katika miji hiyo. Kwa hiyo ikawa bana, hapana, hapa lazima tufanye utaratibu wa kuweza kupambana ili tuweze kuwa migongo yetu imesalimika, nyuma yetu hakuna watu ambao wanaweza kuja kutushambulia. Fatataaradhu salamatu liraqi, kwa hiyo wakapambana na salam, yani ile amani ya nchi ya Iraqi, wa amnuhu, na kusalimika kwake, lilkhatari, na ile hatari, Kwa maana kwamba kuisogeza, yani kupambana kupatikana salama katika hizo sehemu za Iraqi na amani yake kutokana na hatari. Madha Salama ibn Qais, aliondoka Salama ibn Qais ala ra'si jeishihi, akiwa kiongozi wa jeshi lake Alghazi lipambanalo fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ghaira annahum, isipokuwa wao, ma kadu yatawaghaluna qalila fi ardhi, walipokuwa tayari wamekaribia, yatawaghaluna, wanaingia, yani yadkhuluna qalila fi ardhi al-Ahwaz, wanaingia sasa makadu, walipokaribia, yataghawaluna qalila, wanataka kuingia kidogo, yani fi ardhi al-Ahwaz, katika ardhi ya Ahwaz, hatta dakhalu fi sirai mariri, wakaingia katika mapambano makali, ma tabiatiha alqasiya, kutokana na tabia ya ile ardhi iliyo ngumu na kali, yani mazingira ya ile miji. Faqad tafika aljaishu, wakawa majeshi yuani min jibaliha, likipata tabu kutokana na majabali ya maeneo yale, nakhirati, majabali makubwa, wa huwa mus'idun, naye akiwa ni mwenye kupanda juu, Salama bin Qais katika majabali yale na jeshi lake, wayukabidun, na akipambana kupata tabu, min mustanqaatiha, kutokana na yale mabonde yake ya maji, almawbuati, yaliyojaa maradhi na matatizo mbalimbali, mabalaa. Wa huwa mushilun, na yeye hali ya kwamba ni mwenye kuendelea kwenda. Wayusari'un afaiha alqatila, lakini wanapambana na yale majoka yake ya maeneo yale, alqatila, yenye kuua, wa aqaribaha, na mange sama, yenye sumkali, yakdhana naima, yenye kumwamsha mwenye kulala. Lakina ruha Salama ibn Qais almu'mina, lakini roho ya Salama ibn Qais iliyomwamini Allah, shafafa, iliyo safi imara, kanat, ilikuwa turafrifu, ikihamasisha biajnahatiha, kwa mbawa zake, fauka jundihi, juu ya wanajeshi wake. Ama unaweza kusema roho ile ilikuwa turafrifun, inapepea pepea, biajnahatiha, kwa mbawa zake, ikiwa pepea nani, fauka jundihi, juu ya wanajeshi wake. Fa idha aladhabu adhbun, kidogo ikawa ile adhabu wanaona ni utamu. Wa idha alhaznu, kidogo ile huzuni, sahlun, wakaona ni nyepesi. Falaqad kana yatakhawaluhum bilmauidha, alikuwa akiwahamisha fikra zao kwa mawaidha, allati, mawaidha ambayo tahuzu nufusahum hazza, ikitigisa nafsi zao kuwatigisa kwelikweli. Wayutriu, na alikuwa akijaza layaliyahum, nyusiku zao, Biaraji lqurani, kwa harufu nzuri ya manukato ya Qur'an. Fa idha hum maghmuruna bidhiyaihi, ghafla wao wanakuwa ni wenye kufunikizwa kwa mwangaza wake. Sabihuna, wakiwa ni wenye kuogelea, fi la'laihi, katika lulu zake. Nasuna, ni wenye kusahau, ma massahum, yale yaliyowapata, min anai wa nasabin, kutoka na tabu na shida zote mara moja, anain wa nasabin mara moja. Imtathala Salamatu bin Qais li amri khalifati almuslimin, akatekeleza Salamatu bin Qais amri ya khalifa wa Islam. Fama in ittaqa bi ahli Ahwaz, pindi walipokutana na watu wa Ahwaz, hata aradha alaihim ad-dukhula fi dinillah, wakawafikishia taarifa za kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu. Faaradhu wa nafaru, wakapinga na wakakanusha vikali. Fadaahum ila itai ljizya, akawaita juu ya kutoa zaka. Faabau wastakbaru, wakapinga na kujikweza. Falam yabqa amama almuslimina ghairu rukubi alasinna, haikubakia kwa Uislamu isipokuwa ni kupanda mikuki. Mikuki inapandwa mikuki, imekuwa farasi, maana yake kuanza kupanda, yani kuingia kwenye vita. Farakibuha, wakaipanda mikuki hiyo, kwa maana wakaingia Waislamu, kwa maana wakaishika silaha. Mujahidina fi sabilillah, wakiwa ni wenye kupambana katika njia ya Allah. Raghibina bima indahu min husni thawabi, wakiwa ni wenye kutaka yaliyo mbele ya Mwenyezi Mungu na malipo yaliyo bora. Daratil maarikatu hamia, ikazunguka vita ambayo iliyochemka, ladha kwa moto, mustatira tasharari, yenye kurusha cheche. Wa abda fiha alfariqani, walidhihirisha ndani ya vita hivyo makundi mawili, min dhurubi albasala, tena mapigaji ya kiushujaa, ma lam tashhad lahu alhurubu, ambayo haikushahidiwa katika vita nadhira mfano, illa fil qalili nadir, isipokuwa katika vita vichache tena nadira sana. Thumma ma labithat, kisha ikuchukua muda mrefu, aninjalat almaarik, kumalizika vita, annasri muazzari lilmuminin, kwa kupata ushindi mkubwa wa Islam, almujahidina, waliokuwa wakipigania, liilai kalimatillahi, kwa kutangaza neno la Allah, wa hazimati munkarati lmushrikina, na kushindwa kubaya kabisa kwa washirikina, ada illa, maadui wa Allah. Walamma wadaat alharbu auzaraha, na pindi vita vilivyoweka mizigo yake, vilivyotua silaha zake chini. Badara Salamatu bin Qais ila qismati lghanaim, alifanyiza haraka Salamatu bin Qais katika kugawa ngawira, baina junudihi, baina wanajeshi wake. Fawajada fiha hilyatan nafisatan, akakuta nguo pambo zuri sana la nguo. Fa ahabba, akapenda, an yuthifa biha, ampe zawadi kwalo kwa nguo hiyo, amira almu'minina, amiri wa Uislam Sayyidina Umar. Faqala lijunudihi, akawaambia wanajeshi wake, inna hadhihi alhilya, hakika hili pambo la nguo, lau kusimat bainakum, kama litagawiwa baina yenu, lama faalat ma'akum shay'a, haliwezi kufanya chochote. Fahal tatibu anfusukum, je zinaridhia nafsi zenu, idha ba'athna biha, tukipeleka nguo hii, ila amiri almu'minin? Faqalu na'am, wakasema ndiyo. Fajala alhilyata fi safati, akajalia kuliweka ile nguo katika sanduku. Wanadaba rajulan min qaumihi, akamtaka mtu katika watu wake, Bani Ashja. Waqala lahu, akawaambia, imdi ila Madina, nenda Madina, anta wa ghulamuka, wewe na kijitoto chako hicho, kujifanya kazi chako. Wabashir amira almu'minina, ukampe bishara amiri wa Islam, bilfathi, kwa ushindi. Wa atrifuhu bihadhihi alhiya, na umpe zawadi ya hii nguo. Fakana lirajuli, akawa yule mtu alashjai ma Umar ibn Khattab khabarun, ikatokea huyu bwana wa kabila al-Ashja'i pamoja na Sayyidina Umar, kukawa kuna tukio zito, fihi, ndani yake, ibarun, kuna mazingatio, wa idhatun, na mawaidha. Falnaturikil kalama lahu, tumwachie maneno yeye, liyarwiya lana, atusimlie sisi, khabarahu binafsihi, habari yake ye mwenyewe. Qala rajulu al-Ashja'i, akasema yule mtu wa kabila al-Ashja'i, madhaitu ana, nilienda mimi, wa ghulami, na kijana changu, ila al-Basra, mpaka Basra, fashtaraina, tukanunua sisi, rahilataini, aha, wanyama wawili, mimma a'tana Salamata, katika yale aliyotupa Salama ibn Qaisi.
Wa aqranahuma zada, tena akatuambatanishia sisi na nini? Na zawadi. Thumma yammamna, kisha tukaelekea wajhaina, nyuso zetu, shatra almadina, upande wa Madina. Falamma balaghnaha, pindi tulipofikia mji wa Madina, nashadtu amira almu'minina, tukaanza kumtafuta amiri almu'minina. Fawajadtuhu, tukamkuta waqifa, amesimama, yughaddi almuslimina, akiwalisha Waislamu chakula cha mchana. Wa huwa muttakiu ala asahu, na yeye amesimama ameegemea fimbo yake, kama yasnau rai, kama anavyofanya mchunga akiwa anachunga wanyama wake. Wakana yaduru ala kisai, akawa anazunguka katika masahani ya chakula. Wa huwa yakulu lighulamihi, na Sayyidina Umar akisema kuwaambia vijana wake, ya Rafaa, yewe Rafaa, ya Rafau zid haulai lahma, wawekee hawa nyama. Ya Rafa zid haulai khubza, hawa hukuongezee mkate. Ya Rafa zid haulai maraka, yenye Rafa waongezee hawa mchuzi. Falamma aqbaltu alayhi, pindi nilipomwendea, qala, akasema jlis, ka. Fajalastu fi adna nnasi, nikakaa karibu na watu. Waquddima li at'amu, nikaletewa mimi chakula. Faakaltu, nikala. Falamma faragha nnasu min ta'amihim, pindi watu walipomaliza chakula chao, qala, akasema ya Rafa'u, ya Yarfa'u, ewe Yarfa'u, irfa kisaaka, nyanyua sahani zako. Thumma madha, kisha akaondoka zake. Fatabituhu, nikamfuata. Falamma dakhala darahu, pindi alipoingia nyumbani kwake, staadhantu alayhi, nikamtaka idhni ya kuingia kwake. Faadhina li, akanipa ruksa mimi. Faidha huwa jalisun, kamkuta amekaa ala ruqati min sha'ri, katika kipande cha ngozi, muttakiun ala wisadataini, cha manyoya manyoya hivi, kipande cha ngozi cha manyoya. Muttakiun ala wisadataini, ameegemea mito miwili, min jildi, ya ngozi, mahshuwataini, iliyojazwa lifa, majani ya mitende. Fataraha li ihdahuma, akanitupia mimi mmoja wa ule mto. Fajalastu alaiha, nikaukalia. Wa idha khalfahu, nyuma yake sitrun, kwa kuna pazia. Faltafata, akageuka nahwa sitri, upande wa pazia. Waqala, akasema ya Umma Kuluthuma ghada ana, ewe Umu Kuluthum, atina ghada ana laqad laqina min safarina hadha nasaba, tuletee chakula chetu. Faqultu fi nafsi, nikasema katika nafsi yangu, madha asa an yakuna taamu amiri lmuminina, nataka nione ni aje leo itakuwa chakula cha amiri lmuminina, alladhi khassa bihi nafsahu, ambacho kakifanya yeye maalum chakula chake. Fanawalatuhu khubzatan bizaitin, akaletewa mkate na mafuta ya zeti. Alaiha milhun, juu yake umemwekea chumvi, lam yudaka, chumvi ya mawe ambayo haijatangwa. Faltafata ilayya, akageuka kwangu, wakala sema kul, kula. Famtathaltu, nikatenda amri. Wa akaltu qalila, nikala kidogo. Wa akala huwa, na akala yeye. Fama raaitu ahada ahsana minhu akala, sijapata hapo kumuona mtu yoyote anakula vizuri kama yeye, zaidi ya yeye. Thumma qala, kisha akasema skuna, tunywesheleze, tulete kinywaji. Fajauhu, akaletewa biqadhin, kwa glasi au kata, fihi, ndani yake sharabu, kinywaji, min sawiqi, kinachotokana na shairi na shairi. Faqala, akasema atu rajula awwala, mpe kwanza huyu bwana, mpe kwanza huyu bwana. Faatani, wakanipa mimi kwanza. Faakhadhtu alqadha, nikachukua ile kata. Fasharibtu minhu qalila, nikanywa kidogo. Idh kana sawikhi, kwa kuwa ilikuwa ile sawikhi atyaba, ni nzuri, minhu zaidi, wa ajwada, sawa na bora. Thumma akhadhahu fashariba minhu, kisha akachukua akanywa, hata rawiya. Thumma qala, mpaka alipokata kiu, kisha akasema alhamdulillahi alladhi at'amana fa ashba'na, tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametulishiliza na ametushibisha. Wasaqana, na ametunyesheleza. Fa arwana, akatukatisha kiwi. Inda dhalika itafattu ilayhi wa qultu, nikamgeukia nikamwambia, jiituka birisalati ya amiri lmuminin, nimekuijia na ujumbe. Faqala min aina, kutoka wapi wewe bwana? Faqultu, nikasema min indi Salamata ibn Qais, kutoka kwa Salamata ibn Qais. Faqala, akasema marhaba bi Salamata ibn Qais wa marhaba bi rasulihi. Hadithni, nielezee an jaishi lmuslimin, kunako jeshi la Uislamu. Faqultu, nikasema kama tuhibu ya amira almuminin, kama upendavyo. Assalama assalamatun wadhafarun ala aduwihim wa aduwi lillah, Sawa bana, ina maana hapo kuna maneno yanaendelea. Uislamu kamanda wetu Salama bin Qaisi yuko safi na Waislamu wamewashinda, wamepata ushindi juu ya maadui zao na maadui ya Mwenyezi Mungu. Wabashartuhu bin nasri, akambashiria ushindi. Wa khabartuhu, na akamwelezea khabara aljeshi, habari za jeshi, jumlatan wa tafsila, kwa jumla na kwa ufafanuzi. Faqala alhamdulillah, akasema alhamdulillah, a'ta tafaddala wa an'ama fa ajzala, ametupa, ametoa kwa ubora wake na ameneemesha kwa kutuzidishia kheri nyingi kabisa. Thumma qala hal maratta bil Basra, je, umepita Basra? Faqultu naam ya amira almu'minina, ndiyo. Faqala kaifa almuslimuna, vipi mwa Waislamu huko? Faqultu bi khairi min Allah, watu wako salama. Faqala kaifa alasaru, vipi bei ya soko, vyakula vikoje? Faqultu, nikasema asaruhum arkhasu asari, yani bei zao ni rahisi mno katika bei. Faqala, akasema kaifa laham, vipi nyama huko? Fa inna lahma, kwa sababu nyama shajaratul arabi, ndio chakula cha Waarabu. Hawezi kusema mti wa Waarabu, chakula cha Waarabu. Wala tasluhu alarabu, haifai kwa Waarabu illa bishajaratiha, ila kwa chakula chao hicho cha nyama. Waarabu wanapenda nyama sana. Fakultu, nikasema lahamun kathirun wafirun, nyama ni nyingi zimezidia. Faltafata ila safati, akageuka katika lile sanduku alladhi mai, ambalo nalo, waqala ma hadha alladhi biyadik, ni kitu gani hicho ulichoko nacho mkononi mwako? Fakultu, nikasema lamma nasarana Allahu ala aduwina, pindi alipotupa ushindi Mwenyezi Mungu kwa maadui zetu. Jamaana alghanaima, tulikusanya ngawira. Faraa akaona Salamatu fiha hilya, Salama akaona ndani yake kuna nguo nzuri. Faqala lijundi, akasema kuambia wanajeshi wake, inna hadhihi, hakika hii nguo, lau kusimat alaikum, kama itagawiwa kwenu nyinyi, lamma balaghat minkum shay'a, isingewafikia chochote. Fahal tatibu nufusukum, je, zinafurahika nafsi zenu? Idha ba'athtu biha li amiri lmuminina, pindi nitapopeleka nguo hii kwa amiri wa Islam. Faqalu, akasema naam, ndio. Thumma dafatu ilayhi bisafati, kisha nikampa ile sanduku. Falamma fataha, pindi alipofungua, wanadhara ila alfususi, akatizama katika ile nguo ilivyopambwa mawe ya ghali ya thamani, alati fihi, ambayo ipo ndani yake, min baini al-ahmar, mawe mekundu, mawe ya thamani yale, wa asfara na njano, wa akhdar na kijani. Wathaba min majlisihi, akaruka kutoka kwenye kikao chake. Wajala yadahu, akaweka mkono wake, fi khasirati, katika kiuno chake. Wa alqa, akalitupa bisafati, lile sanduku, ala al-ardh, ardhini. Fantathara ma fihi, akasambaza vilivyoko mle, dhata al-yamini wa dhata shimali, kuliani na kushotoni. Fadhanna nisau, wakafikiria wakina mama, anya kwamba mimi uridu iktiyalahu, nakusudia kumshambulia amiri almu'minin kwa ile sauti iliyo alivyorusha ile sanduku ilivyolia. Faaqabalna nahwa sitri, wakaja upande wa pazia. Thumma altafata ilayya, kisha akageuka Sayyidina Umar akageuka kwangu, wakala akasema ijmahu, akusanya. Nikawa nazikusanya na ugota zile nguo. Wakala lighulami, akamwambia kijana wake, yarfaa, ewe Yarfaa, idribuhu wa aujihu, wakati anaogota huyu bwana piga fimbo na kisha umemuumisha. Fajaatu ajmau, nikawa nakusanya zile nguo, mantathara min as-safti, zile zilizosambazwa kutoka kule sanduku. Wayarfa, na mfanyakazi wake, yadhribuni, ananipiga. Thumma qala, kisha akaniambia qum, amka, ghaira mahmud, bila kusifiwa, la anta wala sahibuka, wala sio wewe wala jamaa yako Salama bin Qais al-Ashja'i. Faqultu, kasema idhan li, basi naomba uniidhini mimi birakbin, kwa kunipa kipandwa, yahmiluni, kitachonibeba mimi, ana wa gulami, mimi na kijana wangu, ile Ahwaz, kurudi Ahwaz. Faqad akhadha gulamuka rahilati, kijana wako amechukua mnyama wangu. Faqala ya Rafa atihi rahilatain, wape wanyama wawili, min ibli, ngamia, sadaqa sadaka lahu, yeye walighulamihi, na kijana wake. Thumma qala li, kisha akaniambia idha qadaita hajataka minhuma, ukishamaliza shida yako kwa wanyama hao, wawajadta man huwa ahwaju lahuma, na ukakuta watu wenye shida kwa wanyama hao, minkuma, kuliko nyinyi, fadfa'huma ilayhi, wapeni, mpeni mtu huyo au ngamia.
Qultu, nikasema afal ya amira almu'minin, tafanya hivyo ya amira almu'minin. Naam afalu insha Allah, naam tafanya hivyo kitaka Mola. Thumma altafata ilayya wa qala, kisha akasema ama wallahi la in tafarraqa aljund, ikiwa watasambaa wanajeshi, kabla an yuksima fihim, kabla kugawiwa ndani yao, hadha alhuli, hichi kipambe, la afalna bika, nitakufanyia wewe, wa bisahibika alfariqa, kitu ambacho kitavunja uti wa mgongo wenu, alfaqira. Famadhaitu min tawi, nikaondoka muda huo, hata ataitu Salamata, mpaka nikamwendea Salama. Wakutu, nikasema barakallahu li fima khasastani bihi, Mungu akubarikie kwa kile.